Kuna siku nilipokea simu kutoka kwa mtu ambaye simfahamu. Baada ya kujitambulisha akaniambia, "Brother, nimeitoa hii namba yako kwenye page yako ya Facebook. Nimeona kwamba huwa unafanya coaching za financing pamoja na masuala ya biashara na personal development. Kwa hiyo nikaona nikupigie na jambo nataka kukueleza." Mimi sikumkatalia, nikamuuliza, "Ehe, mimi nakusikiliza." Jamaa akasema, "Sisi ni kampuni na ofisi yetu iko Posta." Akanitajia na ile location, kwa bahati nzuri napajua. Akaniambia tumeandaa, kuna event, tunataka tuwafundishe wajasiriamali namna ya kuweza kufanya ujasiriamali katika namna bora na kuweza kusimamia fedha zao. Kwa hiyo lakini hatuna experience wala uzoefu wa kuweza kufanya haya mambo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ushauri ili tufanye event yetu katika namna ambayo itaweza kuvutia. Lakini pia tungependa kukufanya wewe kuwa ni mmoja wa msemaji na tutakupa mada kuzungumza kuhusu malipo, tutakaa chini tutazungumza, tutakulipa. Ise, ikabidi kwanza kimya kimya nicheke. Kwa sababu gani? Mi sijawahi kufanya masuala ya event za namna hiyo, wala sijawahi kuwa speaker kuzungumza mbele ya watu, hususan kufundisha masuala ya fedha na biashara wala personal development. Labda ukiona nafanya training waga ni za masuala yangu ya afya. Haya mambo mengine ninayoongea katika mitandao ya kijamii huwa na share to experience na mambo niliyojifunza kutokana na hustle zangu za kimaisha kila siku. Sasa kwa nini nimekupa hii story? Nikupa hii story ili kukuonyesha ni kwa namna gani mitandao ya kijamii ilivyokuwa na fursa. Wewe unaweza ukachukulia poa tukatumia Facebook, Instagram kwamba kwa lengo la kujifurahisha, kuangalia comedy, udaku, kumbe huna ajira, mipango yako haiendi vizuri, unakosea, yani unapoteza hiyo fursa. Kwenye mitandao ya kijamii kuna aina ya watu wengi sana huwa wanatafuta vitu, na miongoni mwa vitu ambavyo wanavitafuta watu, wanatafuta watu ambao wana skills, wana ujuzi ambao wao wanauhitaji kwa ajili ya kufanya biashara zao. Kwa hiyo you never know, unaweza kuwa umesoma engineering au pengine ni mwalimu tu wa physics mzuri, mwalimu wa hisabati, biology au masomo mengine, ukawa una share vile ambavyo unavijua, ukawa unafundisha watu ambao unaamini kuna watu wanavihitaji. Utajikuta kuna baadhi ya watu watakutafuta. Unaweza ukapewa deal, unaweza ukapata kazi katika namna ambayo watu watabaki wanashangaa tu, hii huyu tunapiga naye tu story maskani leo kapata kazi, kwa sababu ya nguvu ya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mimi ninachokuasa au ninachokushauri, usipuuzie nguvu ya mitandao ya kijamii. Kama una kitu chochote ambacho unaweza kushare kwenye jamii ambacho unadhani kinaweza kikawafaa, share.